Congratulations, my brother.
Thank you, sir.
Unasikiaje kwa roho?
Nasikia fiti sana.
Ehe.
Nashukuru Mungu, yani hii imeweza kuhappen. Imehappen at this time, nasikia tu fiti. Yani nashukuru Mungu.
At the right time.
Yeah.
Timing ya God ni perfect.
Perfect.
So niko na swali, wewe hudu nini kawaida?
Mimi nafanya sales.
Ehe.
Nafanya sales. So nikupambana tu, Nikupambana, nashukuru tu Mungu yani.
Ni kupambana.
Niko na job nafanya sales. But all in all it's a big win.
It's a big win.
It's a very big win.
So I have a question. Hii doji imeingia. Ita impactaje life yako either biashara ama personally? Unaona kama inaweza impact side yako ya sales ama kuji improve in any form?
Hii ime impact life yangu, life ya personally, business wise, ita improve kwa biashara. Niko na business nafanya na mama hapa. Niko na family ya sister, sister mdogo, niko na mkubwa. I have a family apart from my immediate family, niko na family yangu pia. So I'll definitely include them in this. Lazima watajua, lazima ni give back. Kwa sababu it's been a, siwezi sema ati juu nimekuwa nikibet peke yangu hawatapata faida. No, siwezi kulea watu peke yangu, lazima ni involve familia.
Watafaidika pia wao. So I have a question. Pale tukianza pale ulipigiwa simu, ukaanza kuulizwa maswali. Uko unafikiria nini at that point? Kwa sababu huko umeambiwa kitu yote, ulizwa tu maswali.
Okay.
Unafikiriaje at that point?
Funny enough, kuna boys wangu wako Bamburi. Anaitwa Yusuf, shout out to Yusuf.
Yusuf, ehe.
Amenipigia simu anaenda kwa job yake. So akapita hapo Naivas. Akanambia nimeona watu wa Odi hapa Naivas wanapeana mazawadi na wewe ni loyal fan.
Aya.
Wewe unatumiaga tu Odi peke yake. Sasa ukuje uone kama unaweza angukia ka kitu labda. Nikamwambia ah, acha tuone juu wako wamenipigia, mimi nimwambia niko Kongowea. So kwa hiyo time wamenipigia mimi nangoja call yenu sababu Ben amenipigia, ananiambia tunakuja. So after Yusuf kuniambia hivyo, so nikaona Ben ana take time. Kwa nini Ben ananieka?
Roho imeanza kupiga piga.
So nikapigia Ben. Ni aje bosi, vipi? Naambia tuko Bamburi tunakuja. Tukikuja tutakupigia. So niko hapo tu nangoja tu call. Finally
At any point ulikuwa na idea yote?
Sikuwa, nilikuwa na ka idea kuwa kazawadi kanatoka, but so nilimuuliza Ben ni zawadi gani, akaniambia tu merchandise.
Kasimu hivi.
So nikajua merchandise, mahoodie, ma t-shirt, kofia. Kasema haina shida, pia nitashukuru. Acha tu ningoje. So nikangoja, ndo Ben akapiga.
Na surprise imefika.
So imefika. Siku expect, honestly.
Shout out to Yusuf. Asante sana Yusuf. Yaani huu ni true friend.
Yeah,
Alikaa hivi anakumbuka anasema,
huu ni yule old fan.
Yusuf, umefanya poa, endelea hivyo hivyo. So my next question will be very simple. Pale home utaambia watu nini? Those people who are playing, those people who are betting, wawekezaji wote punters, unaweza waambia nini?
Naanza na Yusuf kwanza, tumia Odi. Si unaona Odi? Tumia Odi.
Yusuf ndo wa kwanza.
Yusuf wa kwanza tumie Odi. Alafu ya pili nita encourage watu endelee. Okay, gamble responsibly.
Yes.
Usitumie tu ile ati una bet nini, responsibly.
Responsible.
Sababu sisi ni ukigamble uko over 18, so kuna responsibilities.
Yes.
Unajua sasa kuna family, hata kama hujaoa lakini uko na family bado.
Yes.
So usi waste do sababu gamble, just gamble responsibly and then achia Mungu, kila kitu ita happen tu.
Ndo hivyo. Ndo hivyo. You heard it from Clinton's mouth. Amesema bet responsibly. Bet responsibly. Very key. Si tunahimiza kila mtu, wewe wekeza kwa utaratibu. Usitumie rent, usitumie school fees, usitumie pia pesa ambazo ni za dharura. Hii ni ya enjoyment peke yake. So as Clinton has said, to all our punters outside there, bet responsibly, be careful and enjoy. Lakini platform ni gapi? Moja.
Moja na ni Odi.
Na ni gani? Shasema.
Odi.
Shasema. Odibets tutakuja mtaa yako. Winners bado ni wengi. Wanawe coming to where you are going to award you. Wewe ngoja tu. Clinton amepata yake, wewe ngoja yako inakuja. Cheers.